Odinga, unakumbuka ile kibonga nyolichapanga nani? Moi 202, the same same hiyo. Hata wewe unaenda kupumzika vile Moi alipumzika. Kama utaunga William Samoei Ruto mkono, munaenda naye asubuhi na mapema nyumbani.
Mapema asubuhi.
Wewe tunakupeleka Sugoi na Ruto tunampeleka Bondo.
Kabisa.
Barikiwe.
Kuna mtu anaitwa Mr. Gaucho na kuna mtu anaitwa Mbanya, a man from Central.
Kabisa.
Mandugu zanguni, mimi nawaambia hivi, musilete hii activist yenu ikuje ugonganishe Kenya, watu waanze kupigana.
Kabisa.
Mbanya jana alisema, Mbanya huyu a man from Central, huyu Mkikuyu, alisema sasa Kenya ikuwe Gema versus Gema, Gema to Gema, eti buy Gema, build Gema.
Shindwe.
Na hawa watu wetu wote wanafanya biashara because mimi ndo nanunua kitu ya Gema, mimi ndo na support biashara ya Gema, na Gema pia ananisaidia kiupande ingine. Mbona tunaruhusu hii siasa ya ukabila inatuingilia? Because ukisema hivyo watu wataanza kupigana. Ukisema buy Gema, build Gema, sasa wakue kwa nchi yao. Unaona hiyo ni kuleta disunity kwa country. Mnataka nchi yetu ikue kama Somalia. Alafu Mr. Gaucho, the statement yenye ulisema juzi, mimi kama kiongozi la bunge la wananchi nataka nikukataze leo hii. Wacha ujinga mingi na primitivity mingi.
Akatazwe.
Kukuja kusema eti sasa eti 2027 mkishinda tutawaibia kura na tukutane pale Thika Road tuone kama kweli mlipigania Mau Mau.
Ashindwe.
Hiyo huoni kwamba mnaleta vita hii Kenya? Mkiongea, mtu yeyote ambaye anaongea hapana ongea kitu ambaye inaleta vita katika Kenya letu.
Ashindwe. Kabisa.
Hatuwezi kutaka Kenya yetu itoke vita. Sasa mimi nataka niambie the DCI, tunataka uweke Gaucho ndani, tunataka uweke Mbanya ndani, ndo walearn lesson.
Kabisa.
Hiyo kitu inaweza vita hapa Kenya. Kama kuna mtu yoyote ambaye aliona vita ya 2007 hawezi zungumza vitu kama hizo. Kama kuna mtu yoyote mwenye aliona vita ya 2007 hapa watu wakipigana, huwezi ongea vitu kama hizo. Na Kenya yetu hatuwezi taka ikue kama Somalia ama Burundi. Unajua hii mambo ya ukabila ilileta genocide Burundi, Rwanda, not Burundi, Rwanda. Hii maneno ya genocide ilileta, hii maneno ya ukabila ilileta genocide pale Rwanda, ambapo saa hizi ukienda Rwanda na useme mimi ni Hutu.